Viwili viwili vidogo. Wewe atibu. Vidogo vili vidogo. Kila mtu aongezewe viwili vidogo. Mkichafua taratibu twazuia.
Kwa jina naitwa Hadia Shame Hatibu kutoka Mnarani. Napenda kutoa shukurani kwa viongozi wetu, inshallah Mwenyezi Mungu kuwajalia wakatuletea angalau maji kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na sihaba Mwenyezi Mungu awalipe malipo mema inshallah katika mwezi huu na mwingineo inshallah. Mwenyezi Mungu awaboreshe kazi zao na viongozi wetu inshallah, Mwenyezi Mungu awape nguvu ili kutuendeshea nchi yetu vizuri inshallah. Siku hizi tatu twategemea iwe hivyo inshallah. Mwenyezi Mungu awajalie kutuletea maji kwa siku hizi tatu na nyinginezo inshallah Mwenyezi Mungu atakapopenda.
Na tunafahamu Mnarani katika vijiji vitatu kuna tatizo la maji, ili tunalielewa. Lakini mimi siku zote nakuwa naambia serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar tayari ina mpango maalumu kwa maeneo haya ya Makangale ikiwemo huku Mnarani. Naombeni sana wananchi wenzangu, tuendelee kuwa na subra ndani ya kipindi hiki kifupi. Tayari miundombinu inaanza kufanyika. Eneo ambalo litajengwa mnara lenye lita milioni 1 ambalo litasambaza maji maeneo ya Makangale Mnarani tayari lishaanza, mipango yake ishakuwa tayari. Sasa naombeni tu tuweni na subra, lakini serikali ya mkoa kushirikiana na serikali ya wilaya pamoja na mamlaka ya maji ZAWA tuna mpango maalumu wa kuleta maji ya dharura kipindi hiki cha Ramadhani. Kwa hiyo naombeni sana wananchi wenzangu, tulipokeeni hili. Tumepanga kuleta maji kila baada ya siku tatu. Kwa hiyo cha msingi tuendeleeni kumwombea dua rais wetu mpendwa ili yale maendeleo aliyojipangia ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar yaweze kukamilika kwa haraka. Tena kipindi hiki cha Ramadhani naombeni sana kwenye misikiti yetu, tunapokaa tukikutanika kwenye madrasa, basi tuendeleeni kumwombea dua ili Mwenyezi Mungu ampe nguvu aweze kutimiza malengo yake. Lakini jengine hilo niloambia, serikali ya wilaya ikishirikiana na serikali ya mkoa pamoja na mamlaka ya maji ZAWA, ndani ya kipindi hiki cha Ramadhani kila baada ya siku tatu tutaleta maji gari mbili kama tulivyogawa leo. Nawashukuru sana, mumeigawa vizuri na kila mmoja kapata maji kwa kiasi chake, au sivyo? Basi kwa hayo machache mimi niseme tu muamini kwamba